MKC Media.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Mimi ni Francis Jumanne kama unavyokwenda kujua, na nyuma ya kamera ni Jay. Ebana, karibu kwenye interview yetu ambao tuko na ndugu zangu ambao tutakwenda kupiga nao mastori mambo mengi sana kuhusu tasnia yao ya igizo kama mnavyokwenda kujua. Lakini kwako wewe ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media, fanya na subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo. Bani mablaza wangu, nimeshukuru kwanza kukutana na ninyi, lakini pia mambo vipi?
Niko mzuri.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Nikuite nani?
Damasi Juma.
Okay, bana Damas Juma pamoja na ndugu yetu upande wa kushoto, sijui wewe pia naye nikuite nani kaka?
Mimi niite Mr. PJ, kichwa timamu, akili mkandama.
Okay bana. Okay, nishukuru pia kwa majina yako, lakini pia nimekutana na ninyi kwenye mazingira ya location ambayo pia inaonyesha wazi kwamba ninyi ni waigizaji, lakini pia kwenye tasnia yenu ya igizo bana mpo location. Una kitu gani ambacho labda ungetamani uwafahamisha watazamaji ambao wanakwenda kututazama wa MKC Media kulingana na maandalizi ambayo labda amewafanya ninyi muingie location?
Kia kwanza meke nitasema kwanza tumeshukuru sana kwa gisi walikipokea hichi kitu. Ya hii movie ya Boloki inafanya vizuri sana mtandaoni. Na tukaamua tena kuongeza yani season ya tatu, na ndo leo tunaiendeleza nani Boloki. Ya, na tunasema tena wazidi kuifuatilia maana mna mambo mengine tena matamu matamu zaidi. Okay.
Okay bana, mimi nishukuru pia kwa uwepo wako na kuhamasisha watu kwamba wazidi kufuatilia movie yetu ya Boloki ambayo labda ipo out na bado mnazidi kuipa nyongeza kwa kuona mazuri ambayo wafuatiliaji wamekwenda kupenda. Lakini pia kutokana na hivyo, labda watu wanatamani kujua ni kitu gani ambacho labda kimekushawishi wewe kama wewe kuwepo kwenye tasnia ya igizo, labda hujachagua tasnia nyingine.
Ya, unajua kwanza kuna kitu mtu mko kwa mara yake. Mimi kwanza nilianzaga na kwaya, nilikuwa naimba kwaya. Kipindi nilikuwa naimba kwaya, unajua tukatembea na marafiki. Tulisomaka kwanza. Ule mkusoma wenzetu wa kolege wakatuambia hapana. Wewe unastahili hata kuigiza. Kipindi nilipima tu na nikaona kweli kweli nilifika naingia moja kwa moja, ikakuwa kama ndo njia yangu moja kwa moja mimi kuifuatilia. Sikosa hata movie kama ni 15 na kila mtu alikuwa anasupport hiyo ndo njia yako, na nikaona tu niende moja kwa moja bila kuimba, nikawa nimeachana kwanza nayo. Mimi niliachiaga ngoma yangu ya kwanza mu Miracle Gospel, nikaona ndio nayo ilienda, lakini kwa sasa hivi kitu kinachonipeleka mbele sana ni kuigiza zaidi. Ya, nikaona acha tu niendelee na hiyo njia, maana ndio mimi nikubali.
Okay, na sasa hivi labda ni takriban miaka ngapi labda upo kwenye sanaa ya igizo?
Mimi siwezi nikajisifu sana eti niseme kwa sababu nimeshakuwa na movie nyingi niseme tu kwamba nimeshakuwa na miaka mingi mnani mkuigiza. Ya, nilianza ilikuwa ni mwaka wa 2023. Ya, yani hivi nina miaka kama ni mitatu niko kwenye tasnia ya uigizaji.
Okay bana, lakini pia kuna moja ya kitu ambacho kimekushawishi kuingia kwenye swala la igizo, lakini ni sini gani ambao labda wakikupa wewe kwenye sanaa ya igizo waga wanasema hapa wamenifikisha nyumbani kabisa, ambao labda waga unapendelea zaidi sana karata, I mean karata ambao labda ukipewa waga unapendelea sana?
Ya, mimi ya mingi ya mimi napendaga sana kuifuatilia na yenye nasemaga wakinipa siwezi nikapotre. Ni ile ya mapenzi. Ya, yani ukinipatia usazi hapo itakuwa kweli kidogo nitafanya nifananisha, lakini nikikava kuwa mme wa mtu na mfananaga kuwa mme wake kweli kweli.
Okay.
Ya.
Ina maana masuala ya ndoa, masuala ya mahusiano ni swala ambalo labda kwako wewe umeweka kiganjani kwako.
Kabisa.
Okay bana, lakini pia turejee kwa kaka, labda kwako pia ni kitu gani ambacho labda kimekushawishi kuingia kwenye tasnia yetu ya igizo na mpaka sasa hivi upo kwenye tasnia hii ya igizo?
Mi niseme cha kwanza naipendaga. Kwanza ni kupenda. Yaani ni kitu ambacho tuseme kama ni damu hivi, kwa sababu babangu aliwahi kuwa hivi. Na alikuwa mcheza mziki, waliwahi kumuita Luambo, Luambo Makiadi. Sasa hivyo naona kama ni kipaji chake ambacho nakikopi mpaka sasa hivi. Ndio maana na mimi nilipenda sana kuingia kwenye maigizo.
Okay, labda kupitia maigizo ambayo labda umeingia, lazima kila swala liwepo na changamoto. Ni changamoto ipi kubwa ambayo labda wewe ushawahi kukutana nayo kwenye tasnia yetu ya igizo zaidi sana?
Wengi walinicheka sana kama Kiswahili kilinishinda sana kwenye movie nyingi nyingi. Nikawa nachapa kibembe sana, wengine wakakubali hicho. Yaani changamoto ambayo nilikutana nayo ni Kiswahili tu kilinipiga chini sana. Lakini kwa sasa Nitakomaa.
Okay bana, mimi nishukuru japo Kiswahili kinapiga chenga, lakini pia kulingana na movie ambazo tunaanza kuzifanya ni movie ambazo labda tumefanya kiasili kwenye lugha yetu ya Kibembe na ambazo labda zimekwenda viral. Lakini pia kulingana kwenye movie ya Boloki, wewe kama wewe umechukua nafasi gani?
Mimi ni kaka mtu. Mimi ni kaka mtu na kuna mauzauza mengi ambayo yameshanipitia. Pia niko rafiki yake ya mwenzangu. Hivyo naona kama mambo yataenda vizuri, ndio sehemu ambayo ninayotumikia sasa hivi.
Okay, lakini pia labda nirejee pia kwa kaka, japo kwa ndugu amesema Kiswahili labda ni kitu ambacho labda kinampiga chenga. Lakini pia hata wewe pia ongea yako pia ni ongea ya nyumbani ambapo labda ni inaonyesha kweli ni Mkongo kabisa halisia. Anyway, lakini pia kwako kulingana na hivyo Kiswahili bado hakija kusumbua kwenye tasnia yetu ya igizo hapa nyumbani kwetu.
Maki sasa tunazoea kusema bumare na huwa kuna tafadhali, kuna kwa tofauti sana.
Okay.
Yaani unaongea mpaka kwanza ulimi ukaze.
Okay.
Lakini kule kwetu sisi tunaterezesha tu. Lakini huko kwenu tunaona kwanza Kiswahili kinafanana na Kiingereza. Anaitwa inatusumbua sana sasa tukinga tunafika fika kinatusumbua sana, tusidanganyane.
Okay, labda watazamaji wanatamani kujua wewe kama wewe ni mtu wa aina gani kwenye movie ya Boloki.
Ya, mimi mamangu ndo mchawi.
Okay.
Ameshanioa mke wangu, kanioa mwanangu. Na kama jinsi jamaa alivyoongea hapo ndo rafiki yangu ambaye kidogo ananishusha shusha jazba.
Okay.
Nikisema tena nipande kidogo yeye anakuja kunishusha na ananiambia hapana. Ujaribu kwanza kufanya hii njia. Labda tunaweza tukapata mwafaka. Ya, amecheza kama rafiki yangu kwenye movie ya Boloki.
Okay bana, labda wapenzi watazamaji wamekwenda kuyajua hayo mambo na hawapo wazi kabisa kuwafuatilia, lakini pia binafsi wanatamani kujua labda una kazi zako binafsi ambazo labda unazifanya tofauti na kundi ambao labda mpo nao location, mambo kama hayo.
Na movie nyingi sana ambazo nimecheza humu. Nashirikishwa tu na watu lakini sijawa na kundi. Ukifuatilia na Aventurier Fu, nimecheza na Kaluta, Zezeta mimi ndo translator mle. Nimecheza na Kifaru Mabulo, mke mwenza. Ya, mimi ndo nimecheza starring yule movie pamoja na Chantale. Nimecheza na Jack wa Kizazi Kipya, Black Agent. Yaani na movie nyingi, yani zingine kwanza sizikumbuki. Nimeanza na director ili kweli, acha niseme huyu ndo mwalimu wangu, ndo amenifanya mimi nimeonekana. Nimeanza naye kwa Chike, Mso Achi, ya tumekuja kucheza nini Anyatechi, Ichwake, ya tukaja kuingia kwa Boloki. Yaani ni nyingi sana. Yeah.
Okay. Bana, labda kwa kuhitimisha kipindi chetu ambacho labda tuna mazungumzo na watu wengi na ambao labda tumeanza na ninyi kwenye kundi hii ambao labda ipo location, lakini pia labda una neno moja ya kuwatakia watu ambao labda wanakwenda kufuatilia muda huu pamoja na kundi yenu nzima ambao labda ni ya MKC Pros, ya MKC ni sijui tena.
Yeah. So, sisi acha tuambie kitu kimoja ni kwamba watufuatilie kwa umakini, maana vitu ni vingi sana ambavyo tuko navyo. Kwa sasa hivi tumeandaa vitu vingi, sio tu Boloki.
Okay.
Sio tu Boloki. Najua watu walifuatilia Ana na tulipata support zetu na hatutawaangusha hapana.
Okay.
Wazidi kutufuatilia na tunaomba support yao pia.
Okay bana, shukrani. Lakini pia rejea kwa kaka, labda una neno moja kwa ajili ya kuambia watazamaji ambao labda wanakwenda kutufuatilia muda huu pamoja na wafuatiliaji wa MKC Media.
Sawa, mimi kwa upande wangu nasema kwamba Mungu awasaidie sana hawa watazamaji, waendelee kuwa na moyo wa kutuangalia na kutusapoti, maana hii kazi inaomba bidii, inaomba kuwa pamoja. Ndio hivyo.
Okay bana, labda kwako wewe ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media, fanya kama ndugu zetu walivyokwenda kufanya na kukuambia. Lakini pia mwisho ni kusitu subscribe channel yetu, like, comment na kushare. Upo wa kwanza kabisa kwa update news zetu. Bye bye.
MKC